Welcome to my YouTube channel. Jairus Robert is my YouTube channel name. Kama ni mara yako ya kwanza kwa kujipata katika chaneli hii yangu ambayo ninazungumza kuhusu kudinyana, kuchapana kuni, mambo na raha, mambo ni kusikia raha ya mapenzi. Nitakuomba tafadhali uweze kusubscribe na kufinya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Na pia nitakusihi kama kuna ile support ambayo ungependa kunipatia, ukiangalia hapo chini kuna mahali pa kushare, like, alafu ukisonga mbele kuna mahali pameandikwa thanks. If you press on those thanks, if you press on that thanks, itakuletea options. Unataka kunisupport na pesa ngapi? Either 1,000, 100, 10,000, whichever the amount you like to support me with. I will really appreciate. And the biggest support that you can ever show without you giving out the money is by watching this video mpaka mwisho. Kwa kuwatch the video with all the adverts. Kindly don't skip. Usiskip the adverts, sababu hiyo ni njia moja ya wewe kuweza kunipa support yako. Leo ningependa kuzungumza style ambayo ninahisi ni mzuri sana na ni ile ambayo wengi hawaja experience ama hawaja experiment. Na kama ni uwezo, nitakuomba my brother, my sister, uweze kujaribu hii leo, sababu ni style ambayo ni tamu sana. Kama kawaida, mimi husisitiza kwa kufanya usafi. Usafi ni jambo la muhimu sana, sababu bila ya usafi, maze, usafi huwa inafanya watu wengi wanakuwa turned off. Sana sana upande wa wanadada. Kuna wale wanadada wakisikia tu kitu kidogo tu kama wa turn off. So usafi ni kitu ya maana na ya muhimu sana wakati mnataka kuanza kuchapana kuni na wakati mnachapana kuni. Ikiwezekana muingie kwa bafu nyinyi wote, watu wawili, anakusugua mgongo, unamsugua makalio, unamuosha ile sehemu ambayo una feel kuna kauvundo ama kuna kaharufu kanatokea. Hata wewe mwanamke unafanya hivyo hivyo. Unamuosha ile sehemu ambayo unahisi kuwa hii sehemu ndiyo inaweza sababisha mimi nikakuwa turned off. Jambo la pili, huwezi anza kukula chakula kama hakijapikwa, hakijaandaliwa. Romance ni kitu mzuri sana na ni kitu muhimu katika hali ya kuchapana kuni. Huwezi muingia mwanadada kama haujamtayarisha, huwezi muingia kama hajakuwa tayari kwa kutaka kuchapana kuni. Mwanaume huwezi ingia mwanadada kama kuni yako haijasimama, kama kuni yako haijakuwa katika hali ya kutaka kuchapa kuni. Romance ni kitu important katika mambo na kuchapana kuni. Ukishatengeneza mwanadada amekuwa ako tayari, ako katika hali ya kutaka kuchapwa kuni. Hii style ni ile inakaa ya kusimama. Mwanadada anasimama, anaweza shika ukuta, anashika ukuta, standing, anashika ukuta kana kwamba ni kama anasonga karibu na ukuta, lakini hasongi karibu sana. Mikono yake inabaki ameshika ukuta, lakini anasonga nyuma kidogo. Alafu mwanaume unakuja unamwattack na nyuma, mwanamke una spread miguu kidogo kidogo sana, una spread miguu ndiposa mwanaume aweze simama pale katikati ya miguu yako.
Alafu sasa ile ana attack, anakuja kama ameingiza kuni na huku nyuma. Ile design ambayo mwanamke unasimama kana kwamba una hold kuni nini ukuta pale mbele, alafu unapinda mgongo kidogo. Unapinda mgongo whereby unakaa hivi lakini umeinama kule mbele. Huku nyuma si ati umeipiga ile bend over, hapana. Ni kama unaenda kuokota kitu lakini haufikii hiyo kitu. Umeshika ukuta lakini haujafanya ile bend over. Mwanaume akikuja ana attack na huku nyuma, alafu anakushika makalio vizuri, ana hold pale kwa waist yako. So anaenda juu, anarudi chini, anaenda juu, anarudi chini. Na pia ikiwezekana mwanadada unarudi, unafanya ni kama una lean back, unarudi nyuma kidogo, mwanaume anakuja anakushika. Unaona, mkono yake inakuja inatokea hapa katikati ya nyonyo yako, kando kando ya nyonyo na kwa makwapa yako, anaingiza mkono yake anagusa nyonyo zako hapa hivi. So ako huku nyuma anakupiga miti na huku mbele ana hold nyonyo zako, inakuwa iko tamu sana. Sijui kama mnanielewa hiyo design ambayo ninaongelelea. Hebu andika hapo kwa comment, sijui kama unani understand because that style is so sweet. I'm telling you. Alafu mwanadada anafanya kama anarudi chini kidogo akipanda juu, na wewe mwanaume pia unapiga kitu. Oh, hii kitu ni tamu bwana. Asikudanganye mtu bwana. Kuchapana kule ni kutamu sana, asikudanganye mtu. Asikuingize box mtu kuwa kuchapana kule ni kubaya. Unajua wakati umesimama chini, hiyo baridi pia inachangia wakati unachapa kuni na kufanya na feel poa sana. So my brother, kuchapana kuni ni kutamu sana, asikudanganye mtu, asikudanganye mtu. Asikudanganye mtu. Nenda kajaribu hiyo style, ni tamu sana. Alafu una make sure unasugua ile kitu, yaani unasugua hiyo kuma mpaka mwanadada ana feel poa. Yaani hiyo design umesimama, unaweza ukamshika, ukapitisha mkono wako ukagusa ile kinembe chake, ukagusa nyonyo, ukamfanyia mambo ya raha, unaelewa? Patia demu utamu. Alafu huku nyuma pia umegusa ile makalio zake. Ah. Unajua ile design unakuja unamgusa nyonyo, ana feel poa. Inafikanga mahali unaona mwanadada anakosa stability. Ah, anakosa ile kusimama, yani raha imemzidi. Sababu huku ndani kuna kitu inasugua na unagusa nyonyo. Oh. Ah, raha iliyoje bana, raha iliyoje! Asikudanganye mtu bana, nenda kajaribu hiyo style, nenda kajaribu. Raha ya kuchapana kuni. Najua mtu kama mimi hupenda kuchapa hii kitu ki slow motion, kipolepole tu, na kila wakati mimi hukuambia kuchapana kuni kutamu ni kule kule unaenda slow, pole pole. Najaribu I can only imagine mazee. Kitu ni tamu bwana, ni tamu. Ah. Situonane katika hiyo video ingine, na kindly don't forget to subscribe. Nenda kajaribu hiyo style alafu utaniambia.